Hi guys, uzima, mambo zenu? Kuna kitu changu nataka niwaambie haraka haraka kidogo. Anyways, nataka niwaambie kundi la watu wanne, sijui ni kundi nyewe wenyewe mtaiweka vizuri. Kuna watu ambao unatakiwa uwe makini sana kwenye maisha yako, and hawa watu ni watu ambao wana power kubwa sana ya kuharibu maisha yako, kubwa mno usipokuwa makini. Ya watu wengi najua mmeharibiwa sana maisha na hawa watu. Kundi la kwanza ambalo unatakiwa uwe makini sana nalo, kwanza, familia yako, ndugu zako. Hawa watu wanaweza wakakuharibu sana. Kuwa makini sana, kuwa ni mtu ambaye usiexpose mambo yako sana na wao, wasijue your financial sana. Just be waeke kama ndugu, usiwatenge, but don't allow them too much in your life. They can destroy your life. They do have that power. Ni watu wa karibu, ni watu ambao mko kwenye bloodline moja, they can do anything. Watu wa pili, marafiki. Tuna hang out na marafiki sana. Marafiki ni watu ambao wanajua siri zetu nyingi sana kuliko hata ndugu. They can destroy us. Wanaweza wakatutumia wakafanya kitu chochote na tukaharibika kimaisha. Watu namba tatu, watu unaofanya nao kazi ofisini, sijui hata huko kwenye maduka, watu mko kwenye vikoba vikoba hivi, mnafanya wote kazi, kuna shughuli mnafanya. Ninaomba uhusiano wako na yeye uwe ni business, ni kazi. Yaani baada ya kazi wewe na yeye naomba muwe mbali. Ukijaribu kumweka huyu mtu ndani karibu na yeye sana, kuna kitu kinaitwa envy, kuna kitu kinaitwa jealous. Huyu mtu huwezi jua kwamba anakuenvy au anakuonea wivu, so anaweza akafanya kitu chochote, anaweza akakuchongea, anaweza akafanya kitu chochote, akaharibu hata career yako, akakuharibu hata maisha, akakufanya hata, by the way, kuna wengine hata wameuawa. It's very easy. So kuwa makini sana na hawa watu. Hii ya mwisho naenda kutaja, najua wengi mtakuwa shocked. Your partner. Partner wako anaweza akakusogeza kaburini siku sio zako. Partner wako anaweza akakuharibia maisha ukaona maisha sio mazuri. Partner wako anaweza akakufanya ukawa kichaa. Partner wako anaweza akakufanya ukaona hauna maana kwenye hii dunia. So kuwa makini unapochagua mtu ambaye unataka kufanya naye maisha. Kuwa makini unapochagua mtu ambaye unataka kumuita partner. Mambo ya kuita mke na mume hizo hivyo ni vitabu vinavyosema, lakini inavyosema partner ni yule mtu ambaye yani uko naye, ni mke wako, ni mume wako, ndo partner wako huyo. Kuwa makini sana unaichagua huyo mtu. Huyo mtu anaweza akakuharibia maisha yako yote na ukasogea kwenye kaburi siku ambazo sio zako. So yeah, be very careful with these people. Utajilindaje? Ni wewe na Mungu wako ambavyo mtakavyojua, lakini mimi nakwambia kuwa makini. Usiwe ni mtu mwepesi wa kuamini amini sana watu. Please, usiwe mwepesi wa kuamini sana. Jiruhusu kujiuliza maswali, jiruhusu kukaa chini na kufikiria upate picha nyingine. Jiruhusu kabisa, jiruhusu kukaa mwenyewe, jiruhusu kujihifadhia mambo yako mazuri ndani ya moyo wako. Jiruhusu, haina haja ya kukurupuka kurupuka, utaumia. Na usiseme sijawaambia.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.